Kwanza asinisingizie, sio mimi niliyesema Biblia ina maneno ya watu. Ni mchungaji na kitabu nimekitaja, kinaitwa Yehova Matatani. Nadhani hajakielewa, hebu kirudie.
Hiki hapa.
Sio mimi, yaani mimi nimenukuu, mimi sina mamlaka ya kukataa maneno ya Mungu.
Sio wewe. Naam. Hiki hapa.
Ukurasa wa pili, fanya haraka, nenda NB chini pale.
Tayari. Inasema hivi, Mungu mwenyewe
Aha. Mungu mwenyewe
hakuiita kitabu chake Biblia
hakuita kitabu chake Biblia
mahala popote pale.
mahala popote pale.
Manabii na mitume hawajui na hawafahamu kitabu chenye jina Biblia.
Manabii na mitume hawaijui wala hawafahamu Biblia. Endelea.
Yesu mwenyewe katika maisha yake yote hajawahi kuhalalisha Biblia kiwe kitabu cha Mungu,
Ehe. Ehe. Takbir. Endelea.
wala hakuwaamuru watu wasome kitabu chenye jina Biblia.
Ehe. Unaona, sio maneno yangu. Mchungaji ndo anasema, wala Yesu hajaamrisha watu wasome kitabu kinachoitwa Biblia.
Mungu Biblia.
Endelea.
Tunamalizia sasa ino.
Malizia.
Mungu, manabii pamoja na Yesu hawajui kitabu kiitwacho Biblia.
Mungu, manabii pamoja na Yesu hawajui nini Biblia. Kwa hiyo sio mimi kwanza, usinionee.
Aka.
Usinionee kabisa. Mimi na akili nyingi kuliko unavyofikiria. Usinionee. Kwa kuwa sio maneno ya Mungu na kwa kuwa kile kitabu hakikuandikwa na Mungu, ina maana kitakuwa ni maneno ya nani? Ya watu automatically.
Binadamu.
Sasa usinionee mimi, usiniseme mimi. Wakorinto wa pili 16 11 16.
Na Wakorintho wa pili 11:16 inasema, nasema tena, mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu,
Ehe. Inasemaje? Paulo anasema tena, mtu asinidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu.
lakini mjaponidhania hivi,
Lakini kama tutamchukulia Paulo ni mpumbavu,
mnikubali kama upumbavu,
basi tumkubali kuwa yeye ni mpumbavu, ili yeye naye
ili mimi nami nipate kujisifu ngaa kidogo.
apate kujisifu ingawa kidogo.
Ninenalo
Analo ninena Paulo
si neno agizo la Bwana,
haneni maandiko ya Mungu, bali
bali kama kwa upumbavu
ananena kipumbavu pumbavu tu.
katika ujasiri wa kujisifu.
Tena anafanya hivyo kwa ajili ya kujisifu. Sasa hayo maneno unasemaje? Ya Mungu hayo? Paulo mwenyewe anasema ananena maneno ya kibinadamu, tena kwa ajili ya kujisifu, si maneno ya Mungu. Rumi 3:7.
Naam, 3:7 inasema, 3:7 Rumi inasema, asante Alhaji. Naam, inasema 3:7 kitabu cha Rumi inasema hivi,
Inasemaje?
lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu,
Lakini Paulo anasema ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake, hiyo ni kwa sababu ya uongo wa Paulo.
kwa sababu ya uongo wangu,
Kwa sababu ya uongo wa Paulo.
mbona mimi ningali nahukumiwa kuwa ni mwenye dhambi?
Kwa nini mnamhukumu ana dhambi naye keshaweka wazi kwamba yeye ni muongo tu? Kwa hiyo kweli ndani ya Biblia kuna maneno ya uongo. Moja hilo hapo Paulo mwenyewe anasema kweli ya Mungu ikizidi kudhihirisha utukufu wake, hii ni kwa sababu ya uongo wa Paulo. Na yako maneno Paulo anajisemea mwenyewe na mengine mengi. Kwa hiyo kaka yangu, karibu sana katika Uislamu, wala usipate tabu. Mungu anakupenda sana. Tena wewe unaweza kuwa hata muadhini pale msikiti wa Keko. Karibu sana. Tunakukaribisha katika Uislamu.